Tena katika sheria ya dhambi, hayuko tena katika sheria ya mauti, bali yuko katika sheria ya ukombozi.
Amina.
Na sheria hizi tatu ni sheria za kiroho kabisa. Tunatembea katika sheria tatu za kiroho. Ya kwanza ni sheria ya dhambi. Ukiwa unaishi katika hali ya kimwili, huu mwili tuliouvaa huu ambao ni mkopo huu, tunatembea katika sheria ya dhambi namba moja. Sheria ya pili ni sheria ya mauti, na sheria ya tatu ni sheria ya ukombozi ambaye ni Yesu Kristo anayesimama. Sheria ya kwanza sheria ya dhambi, na sheria ya pili sheria ya mauti, sheria ya tatu ni sheria ya ukombozi. Hii sheria ya tatu ni neno lake ni refu sana, ukombozi. Dhambi fupi, mauti fupi, ukombozi maana yake imebebwa na mkuu mwenyewe anayetawala. Kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8 ule mstari wa 2 imeeleza vizuri. Irudie pale, mtumishi wa Mungu.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu
Kwa sababu sheria ya Roho uzima iliyo ndani ya Yesu Kristo imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Wakati umemwamini Yesu Kristo, ni kwamba dhambi haiwezi kukaa ndani yako, ni kwamba mateso ambayo adui shetani hawezi kuweka tena ndani yako. Wakati umempa Yesu maisha yako, Yesu anatawala maisha yako.
Amen.
Hawezi kuteswa na jambo lolote katika dunia hii, maana sheria ya dhambi imefutwa, sheria ya mauti imefutwa, maana Yesu ameubeba uzima, tena ule uzima milele.
Yes.
Sisi tuliokombolewa kwa damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, hatutembei kwenye dhambi tena, hatutembei kwenye mauti, tunatembea kwenye ushindi ndani ya Yesu Kristo. Tukiwa ndani yake na yeye akiwa ndani yetu, tunashinda na zaidi ya kushinda.
Amina.